Mara nyingi tumezoea kuona mashabiki wa Simba au Yanga wakijitokeza uwanja wa Mkapa kutazama timu zao, lakini leo katika mchezo wa CAF Confederation Cup kati ya Biashara United ya Musoma dhidi ya Al Ahly Tripoli ya Libya, tulipata nafasi ya kuona shabiki wa Simba ambaye amekuja amevalia jezi lakini amekuja kuitazama Biashara United, ambapo ilimaliza mchezo huo kwa kushinda magoli 2-0. Ana nini cha kuzungumza na nini kimemsukuma kuja kutazama mchezo ambao timu yake ikiwa haishiriki?
Kwanza mimi ni mtu wa mpira, napenda sana mpira wa miguu na ndio kilichonipelekea nije kuangalia hii mechi ya Biashara. Mechi zote za kimataifa endapo ninakuwa Dar es Salaam, mimi lazima nije, haijalishi hiyo timu ni kubwa au ndogo. Hata hivyo, kesho ninaenda kuangalia Azamu wakicheza na Pyramid kule Chamazi. Nawapongeza Biashara kwa sababu mtaji wa goli 2 nyumbani ni mkubwa, ila napenda kumwambia kocha tu kwamba anapoenda ugenini awe makini sana. Beki yake inakatika sana leo. Huwezi kucheza nyumbani namna hii, beki inapitisha inakuwa chujura nazi, utaenda kuadhibiwa ugenini. Mimi naomba kaongeze umakini tu, kwa sababu leo umakini kidogo Biashara ulikuwa mdogo, lakini kwa uwezo wa Biashara na hawa Ahli Tripoli walivyo, Biashara walikuwa na uwezo kupata zaidi ya goli 2. Nimesikitika sana Biashara kupata goli 2, lakini si mbaya.
Ushindi wa magoli mawili umesikitika sana.
Nimesikitika kwa sababu sikutegemea hawa, kwa sababu nimekuja hapa nikitegemea hawa jamani wakali sana. Lakini nimeangalia mpira dakika 45 za kwanza nikagundua hii ni level ya Biashara. Biashara ni level yao, walikuwa na uwezo kupata zaidi ya goli 2. Hizi timu zingine kama Biashara zinapopata nafasi namna hii inabidi zitumie. Kama unashindwa kutumia nyumbani kupata mtaji wa magoli mkubwa, unajua katika mazingira magumu kwenye mechi ya marudiano. Hawawezi kucheza hivi kwao. Hata mbwa koko ukimfukuza kote akifika kwake lazima awe mkali. Biashara naambia ndio wajipange, warekebishe timu yao vizuri, yale mapungufu yaliyotokea waweze kurekebisha. Inshallah wanaweza wakabahatisha sare au kushinda kule, lakini bado kidogo naona wana mlima kutokana na jinsi walivyocheza hilo, labda warekebishe swala ya kiungo na beki.